Wakili Mpale Mpoki aliyefutiwa uwakili kwa miezi 6 anakusudiwa kufungua kesi 8 ikiwemo ya kikatiba Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam na Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki kupinga kusimamishwa kufanya kazi hiyo. Mpoki amesimamishwa uwakili Novemba 20, 2023 na mwenyekiti wa kamati ya maadili ya mawakili Jaji Ntime Kilekamajenga kwa kile kilichoeleza na chama cha wanasheria wa Tanganyika kuwa alikuwa akiweka mapingamizi, jambo ambalo kamati iliweza kulikataa. Alisimamishwa uwakili wakati akimtetea mteja wake ambaye ni wakili Boniface Mwabukusi aliyekuwa anakabiliwa na makosa ya kukiuka maadili katika utendaji wake wa kazi ya uwakili. Mwabukusi alikuwa anakabiliwa na kesi ya kukiuka maadili namba 10 ya mwaka 2023 iliyofunguliwa na mwanasheria mkuu wa serikali na kuiwasilisha mbele ya kamati ya maadili ya mawakili kujibu tuhuma zinazomkabili. Sasa huyu hapa ni wakili Mpoki akizungumza na waandishi wa habari sakata la kufungiwa uwakili. Zaidi amezungumza masuala ya kisheria na jinsi ambavyo yeye anaweza kuchukua maamuzi. Tusikilize sauti yake alafu kisha tuachie maoni.
Nadhani mnakumbuka kilichotokea Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 11, ambapo nilikuwa namtetea mteja wangu Bwana Boniface Mwabukusi nikiwa pamoja na mawakili wenzangu watano, Dr. Nshala, Edson Kilatu, Emmanuel Chengula, Philip Mwakilima na Tito Magoti. Na tulikuwa mbele ya kamati ya kimataifa ya kitaifa ya maadili kwa ajili ya kumtetea huyo mteja wetu. Mteja wetu alikuwa anakabiliwa na kesi namba 10 ya mwaka 23, ilikuwa ni kesi ya maadili, na mdai katika shauri hilo alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali, na mdaiwa kama nilivyosema alikuwa Mwabukusi. Tulivyopata hati ya madai kuhusiana na hiyo kesi ya Mwabukusi, tulifungua kesi na kuweka mapingamizi 7 kuhusu uwepo wa shauri hilo mahakamani. Lakini siku hiyo kabla ya kuanza shauri, tuliarifu kamati ya maadili kwamba tunaondoa mapingamizi matatu na tungependa kuendelea na mapingamizi mengine 4 ambayo yote yalihusu mamlaka ya kamati ya maadili kusikiliza hilo shauri namba 10 mwaka 23 lililopo mbele yao. Tulianza kusikiliza hiyo kesi saa 4 asubuhi na tuliendelea mpaka takriban saa 12 jioni, ambapo baada ya kufika saa 12, yani tulishatoa hoja zetu, majumuisho na kila kitu, basi tukaambiwa tukae dakika 10 kusubiri kamati itoe majibu yake. Sasa wakati tumeambiwa tusubiri hizo dakika 10, mteja wetu Bwana Boniface Mwabukusi akatupa maelekezo kwamba endapo mapingamizi yake yatakataliwa, nadhani aliona, kwa sababu ukishaona unatoa maelezo kwa masaa 8, unaambiwa uamuzi unatolewa kwa dakika 10, wakili yoyote anaona kuna mushkeli katika mwenendo huo. Basi akatuambia kwamba kama pingamizi langu, mapingamizi ambayo mliweka yatakataliwa, na waomba mkate rufaa twende kwenye mahakama kuu kupinga uamuzi wa kamati ya maadili. Kwa hiyo mara baada ya kusoma uamuzi huo, kama ambavyo tumepewa hayo maelekezo na mteja, mimi kama kiongozi wa jopo la mawakili, na ndio desturi kawaida, kama mna kesi na mawakili mko wengi, mara nyingi wakili senior ndio anasimama ku address kwa niaba ya jopo zima. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa jopo la mawakili niliiarifu hiyo kamati kwamba maelekezo toka kwa mteja wetu ni kuwa tukate rufaa Mahakama Kuu kupinga huo uamuzi wa kamati kwamba Hiyo rufaa na pingamizi zetu za awali zimetupwa. Baada ya kutoa hiyo kusudio la kukata rufaa kwa niaba ya mteja wetu, mwenyekiti wa kamati alipandisha ghadhabu na kuniuliza kwa nini nataka kukata rufaa kwenye kitu ambacho sheria hairuhusu. Nilimjibu mwenyekiti kuwa kwanza, rufaa inaruhusiwa chini ya sheria ambayo tunaitumia, na vile vile haikuwa rai yangu, ila ilikuwa ni utashi wa mteja wangu ambaye namwakilisha. Na pale sikuwa mimi kama mimi, nilikuwa mimi kama wakili au kama kiongozi wa mawakili wanaomwakilisha Bwana Boniface Mwabukusi. Baada ya kumwambia hivyo mwenyekiti akanieleza kwamba kwa vile, nikamwambia kwamba, akasema nimueleweshe kwa nini nakata rufaa. Nikasema kwa vile tumesikiliza kesi siku nzima, tuahirishe mpaka kesho, nitakuja kueleza. Yaani tuiaddress mahakama kwa nini. Basi mwenyekiti akainama. Alivyoinuka aliinama kuandika. Alivyoinuka akatoa hukumu, kitu kinachoitwa hukumu, kwamba nimefanya kitendo ambacho ni kinyume cha maadili ya uwakili kwa kuitaarifu hilo baraza kwamba nakusudia kukata rufaa. Na kutokana na yeye anavyoona kukiuka kwa maadili hayo, akasema ananifungia leseni yangu kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia tarehe hiyo iliyotajwa. Hapo hapo nikamwambia mwenyekiti wa kamati kwamba sijaridhika na hiyo adhabu aliyonipa, na kwamba ninakusudia kutumia haki yangu ya katiba na kisheria kukata rufaa kwenda Mahakama Kuu kupinga uamuzi huo aliotoa kunifungia miezi 6. Sasa ndugu wanahabari, mmekuwa mkiniuliza baada ya hapo nimechukua hatua gani. Naomba sasa niorodheshe hatua ambazo nimeamua kuzichukua kupinga kitendo ambacho nimefanyiwa na kamati ya maadili. Moja, nakusudia kukata rufaa kwa sababu sheria inaniruhusu. Nakusudia kukata rufaa katika Mahakama Kuu chini ya kifungu 24 kifungu cha sheria ya mawakili, Advocates Act. Na katika kutekeleza azma hiyo tumeshapeleka katika kamati hiyo kama sheria inavyotaka kusudio letu la kukata rufaa pamoja na kuomba mwenendo ili kutuwezesha kukata rufaa. Ninaamini kwamba nitapata hiyo nakala ya hukumu na mwenendo katika siku chache inavyowezekana, kwa sababu kutokana na yaliyojiri siku ile, kitendo hicho hakikuchukua hata dakika 20 au 10. Kwa hiyo naamini kitu chochote ambacho kitaandikwa hakitazidi karatasi 3. Kwa hiyo nategemea kwamba katika kipindi cha siku 7 nitakuwa nimepata hivyo vitu tulivyoomba, mawakili wangu walivyoomba. Na endapo tutakuwa hatujapata nakala ya hukumu katika hizo siku 7, maelekezo ambayo nimewapa wateja wangu ni kwamba, mawakili wangu, sorry, nimewapa wa mawakili wangu ni kwamba wafungue kesi ya mapitio, tunaita judicial review kwa Kiingereza, kuomba amri za mandamus. Mandamus ni amri ambayo inamcompel au itacompel hiyo kamati inipe hizo proceedings na ruling inayotokana na mwenendo wa kesi hiyo. Katika hiyo kesi mpaka sasa hivi nawakilishwa na mawakili wawili, wakili mwandamizi Dr. Nshala akisaidiwa na wakili Steven Mwakibolo ambao ndio wameanza kuchukua hizo hatua jana za kupeleka hiyo notice na kuomba nakala za hukumu. Hatua ya pili, ni imani yangu kwamba kitendo cha mimi kufungiwa miezi 6 hakikufuata sheria na wala hakikufuata utaratibu wowote uliowekwa kisheria. Kimekiuka haki yangu ya asili ya kusikilizwa, kwa sababu mwenyekiti na kamati yake hakunipa hata charge, yaani mpaka nani kosa langu silifahamu, zaidi ya kusikia tu pale mahakamani ndani kwenye kamati. Na kosa silifahamu kwa sababu sikupewa charge officially na wala sikupewa nafasi ya kusikilizwa. Haki ya kusikilizwa ni haki ya msingi ambayo mtu yoyote inabidi apewe kama anataka kuadhibiwa. Hiyo sikupewa. Kwa hiyo naona kitendo kilichofanywa siku hiyo na mwenyekiti ni kitendo cha yeye kukiuka maadili ya kazi yake. Sasa kutokana na hivyo nimeona nipeleke malalamiko yangu kwenye Tume ya Maadili.